Karibuni kwenye sherehe za leo, na kabla ya kuanza misa, ningependa kumwalika Baba Paroko Father Bonventure aweze kukukaribisha kwenye parokia. Karibu Padre.
Sawe. Baba Askofu mstaafu Philip Sulumeti, Vicar Generals, Vicar General wa Kakamega, Vicar General wa Kitale, mapadri, mama mkuu na council yako, wageni wetu, waheshimiwa watawa 24 ambao wanaenda kuweka nadhiri zao za daima katika sherehe hii ya leo, na watu wote wa Mungu, hamjambo?
Kwa taadhima kuu na wakaribisheni hapa katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambazo hao watawa wetu wataziweka siku ya leo, na kwa njia hiyo na wakaribisheni nyote kwa moyo mkunjufu.
Hii nadhiri
Baba Askofu, na kuomba kwa taadhima utuongoze kwa misa hii.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante.
Bwana awe nanyi. Kwa watu wote wa Mungu, askofu mstaafu wetu Philip Sulumeti, kwa mavikas general wetu, Vicar General wetu wa Kakamega Father Kizito, Vicar General wa Kitale Father Cosmas, na Vicar General wa Bungoma Father John, na mapadre wapendwa ambao wamefika hapa, hata wengine wametoka mbali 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 kama Garissa, na mama mkuu wa shirika letu la Sisters of Mary na council yake, na masista wetu wote Sisters of Mary, masista wa mashirika mbalimbali na masista wale ambao ndio wageni waheshimiwa siku ya leo wanaoenda kuweka nadhiri zao za maisha, watu wa familia wote ambao wamefika kutoka mbali, we have visitors as far as Uganda, ambao wamefika hapa. Ninyi nyote tunapowakaribisha na tunaposhirikiana katika hii sherehe ya hao wenzetu ambao hadharani mbele ya kanisa, mbele ya watu wa Mungu, kuna kwa Mungu wanajitolea kwake ili waweze kumtumikia. Tunawakaribisheni nyote katika jimbo la Kakamega, na hivi sote tuweze kupata na kupokea baraka za kipekee kutoka kwa sherehe hii. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kumtolea Mungu sadaka iliyo safi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Sitawisha ile neema ya ubatizo kwa nguvu zako nyingi katika watumishi wako hawa, hata wakanuia kufuata nyayo zake mwanao kwa karibu zaidi. Tunaomba wajalie wafuate ukamilifu wa Injili siku zote, ili wauongeze utakatifu wa kanisa na kuimarisha juhudi yake ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
From the second book of Samuel. King David then went in and seated before Yahweh said, "Who am I, Lord Yahweh, and what is my house that you have led me as far as this? Yet in your sight, Lord Yahweh, this is still not far enough, and as this your promise extends to the house of your servant for a far distant future. What more can David say to you when you yourself have singled out your servant, Lord Yahweh? For your servant's sake, this dog of yours, you have done so great a thing by revealing this to your servant. In this is your greatness, Lord Yahweh. There is none like you, no God but you alone, as our own ears have heard. There is another people on the earth like your people Israel, with a God setting out to redeem them and make them his own, renowning all their works and working great and terrible things on their behalf. Drive nations out and gods before his people. You have constituted your people Israel to be your own people forever, and you, Yahweh, have become their God.
Now, Lord Yahweh, always keep the promise you have made to your servant and his house, and do as you have said. Your name will be exalted forever, and many men will say, Yahweh Sabaoth is God over Israel. The house of your servant David will be made secure in your presence. Since you yourself, Yahweh Sabaoth, God of Israel, have made this revelation to your servant, I will build you a house. Hence, your servant has ventured to offer his prayer to you. Yes, Yahweh, you are God indeed. Your words are true, and you have made this fair promise to your servant. Be pleased then to bless the house of your servant, that it may continue forever in your presence. For you, Lord Yahweh, have spoken, and with your blessing, the house of your servant will forever be blessed. The word of the Lord.
Kutoka kwa Bwana.
Msaada wangu unatoka kwa Bwana.
Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu unatoka kwa Bwana.
Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu unatoka kwa Bwana.
Tutaimba.
Wapi? Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka kwa Bwana. Msaada wangu mimi unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu pia dunia hii. Msaada wangu mimi unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu pia dunia hii. Aliyeumba mbingu pia dunia hii. Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka wapi? Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka kwa Bwana. Atalinda wito wangu Bwana Mungu hasinzii, mlinzi wa Israeli halali usingizi. Atalinda wito wangu Bwana Mungu hasinzii, mlinzi wa Israeli halali usingizi. Mlinzi wa Israeli halali usingizi. Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka wapi? Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka kwa Bwana. Bwana ni mlinzi wangu, pia ni uvuli wangu, jua halitanipiga wala mwezi usiku. Bwana ni mlinzi wangu, pia ni uvuli wangu, jua halitanipiga wala mwezi usiku. Jua halitanipiga wala mwezi usiku. Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka wapi? Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka kwa Bwana. Atalinda nafsi yangu kwa mabaya yote, hata na shughuli zangu sasa hata milele. Atalinda nafsi yangu kwa mabaya yote, hata na shughuli zangu sasa hata milele. Hata na shughuli zangu sasa hata milele. Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka wapi? Nitayainua macho nitazame milimani, msaada wangu mimi unatoka kwa Bwana.
Mlioitiwa kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristu ujengwe. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristu, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika Mungu. Upendo. Tusimame kwa shangilio.
Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewashusha wenye nguvu katika viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidia wazee wetu Abrahamu na wazawa wake hata milele. Injili ya Bwana.
Sister Mary Pauline Makoha, Ejinja Parish, Kakamega Diocese. Sister Mary
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Lydia Mukari, Musoli Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Salome Wesonga, Ejinja Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Kagea, St. Paul's Erusui Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Gratian Muhabi, Sacred Heart Mukumu Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Proscovia Namusimbi, Immaculate Conception, Nyondo Parish, Archdiocese of Tororo.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Proscovia Atieno, St. Jude, Osia Parish, Tororo Archdiocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Jacqueline Chikama, Holy Angel City Parish, Archdiocese of Tororo.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Caroline Muyuka, Our Lady of Assumption, Kitoli Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Hedrick Yabata, Holy Rosary, Chiseso Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Juliet Lubango, Immaculate Conception, Nyondo Parish, Tororo Archdiocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Immaculate Wayongo, St. Mary's Kibabi Parish, Bungoma Diocese.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Lucy Chepkemoi, Holy Angel City Parish, Archdiocese of Tororo.
Lord, you have called me. Here I am.
Sister Mary Caroline Anyoso, St. Teresa of Avila, Naitiri Parish, Bungoma Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Christabel Nakumicha, St. Teresa of Avila, Naitiri Parish, Bungoma Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Emily Nabwire, St. Joseph the Worker, Butula Parish, Bungoma Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Anastasia Abira, Holy Rosary, Sengera Parish, Kisii Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Jacqueline Murunga, Sacred Heart, Mukumu Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Agatha Khatera, St. Francis Xavier, Shikoti Parish, Kakamega Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Sister Mary Imelda Namasaka, St. Mary's Kibabii Parish, Bungoma Diocese.
Lord, you have called me, here I am.
Nikufuate, nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Unijaze upendo Bwana, unijaze upendo, nikufuate. Unijaze upendo Bwana, unijaze upendo, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Unijaze faraja Bwana, unijaze faraja Bwana, unijaze faraja, nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako Bwana, umeniita nikufuate.
Chini. Ni wakati sasa wa mahojiano kati ya Baba Askofu na masista. Karibu Baba Askofu.
My dear, what do you ask of God in His holy church?
We ask for perseverance in following Christ our bridegroom
In this religious community all the days of our lives.
Thanks be to God.
With the help of God, we
Sister Mary Pauline Makoha,
Mary Goretti Etiang, Sister Mary Lydia Mukari, Sister Mary Salome Wesonga,
Sister Mary Josephine Musungu,
Sister Mary Eda Wamalwa, Sister Mary Goretti Mora, Sister Mary Ann Kageha, Sister Mary Gresham Muhavi,
Sister Mary Proscovia Namusimbi,
Sister Mary Proscovia Atieno,
Sister Mary Jacqueline Chikama, Sister Mary Caroline Muyuka,
Sister Mary Hedrick Yavata,
Sister Mary Juliet Lubango, Sister Mary Immaculate Wayongo,
Sister Mary Lucy Chepkemboi, Sister Mary Caroline Anyoso,
Sister Mary Christabel Barasa, Sister Mary Emil Nabwire, Sister Mary Anastasia Abira.
Sister Mary Jacqueline Murunga.
Sister Mary Agaga Khatera.
Sister Mary Imelda Namasaka.
Have come to know in your religious community
the difficulty and the joy of a life completely dedicated to Him. Now, Superior
General, in the presence of my Lord Bishop, the clergy, religious, the entire community of the Sisters of Mary, and the people of God, we humbly request to be allowed to make our perpetual profession in this religious community for the glory of God, the service of the Church, and for our own sanctification. Thanks be to God.
Sasa mahubiri kutoka kwa Baba Askofu.
Proclaims the greatness of the Lord, and my spirit exalts in God my Savior, because he has looked upon his lowly handmaid. Yes, from this day forward, all generations will call me blessed, for the Almighty has done great things for me, and holy is his name. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. With the words of our Blessed Mother, who recognized her nothingness before God and yet acknowledged the greatness of God in our life, with these words, we also today recognize the greatness of God to us all, and especially to our 24 sisters who are ready to make their commitment for Christ for the rest of their lives. Leo, kama vile Mama Maria alivyotambua unyenyekevu wake mbele ya Mungu aliyemtendea makuu, na hivyo hivyo kwa maneno hayo na sisi tunamtambua Mungu siku ya leo kwa makuu yake aliyowatendea sisi zote, na hasa siku ya leo hawa masista 24 ambao leo na wanaweka nadhiri zao maishani kumtumikia Mungu bila kuchoka na bila kurudi nyuma. Tunapowapongeza na tunawapongeza. So at this point we can congratulate you for the decision and the choice you have made. Wakati mlisema pale, here I am because you have called me, that was already a decision made that the grace of God has enabled you to respond. Kwa sababu hata ingawa mliwasikia wakiitikia pale, sisi tulikuwa tunashangilia na hata wengine walikuwa wanashangilia kabla. Sasa mimi nikashangaa, sasa we akiitwa jina na asipopatikana utakuwa umeshangilia nini? Kwa hivyo lazima aitike kwanza, si ndio? Ujue ya kwamba yuko, kwa sababu asipokuwepo mnaanza kuuliza ameenda wapi, imekuwaje, kwani hataki? Kwa hivyo lile jibu ambalo wamelitoa, yale maneno ambayo amesema niko Bwana kwa sababu umeniita, ndiyo maneno yanatuletea furaha ya kwamba wameamua na kwa msaada wa Mungu wameweza kujitolea ili wamfuate Mungu kwa ukaribu zaidi katika maisha yao mpaka kufa. Wawe kielelezo na wawe ishara ya wema wa Mungu mbele ya watu na katika kulihudumia kanisa maishani mwao mote. Somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka katika Kitabu cha Nabii Samueli cha pili, vile Daudi ni kama anashangaa, mimi ni nani ambaye Mungu unanitambua? Mbali na kujifikiria ya kwamba mimi ni mwema, ninatambua wema wako na ukuu wako, kwa sababu umeniangalia mimi ambaye sistahili kitu. Na jina ambalo, neno ambalo limetumika hapa, amesema I am a dog, mimi ni umbwa. Mtu akikuita umbwa utasemaje? Kuna watu wengine wanasema mtu akuite chochote lakini asikuite umbwa. Yaani huyo ni mnyama ambaye huwezi kulinganishwa. Wewe binadamu na ubinadamu wako huwezi kulinganishwa. Lakini yeye Daudi anajiona kama mtu ambaye ni bure sana, anaweza kulinganishwa na umbwa, lakini Mungu amemchagua, Mungu amemuita. Na yeye Daudi aliweza kujua ya kwamba asipomtambua Mungu, asipomtumikia Mungu, asipojiweka chini ya uongozi wa Mungu, hakuna jambo ambalo anaweza kulifanya katika maisha yake, katika ule uongozi amepewa. Yaani yote mema, yote makuu, yote yanayowezekana kwa njia zozote zile yanatokana na wema wa Mungu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa upendo wetu, kwa sababu sisi hatuwezi lolote bila Mungu. So in what we are and what we do, so much so that we don't take the credit, it's God who is at work in us. 24 of you are ready today to commit yourselves in the life of Christ, to follow him. Not to become great in yourselves, but to make God great in the lives of people, to reveal the face, the great face of God among his people. So much so that it's not you who are going to be seen, it's God who's going to be seen more, more and more in his people.
Kumbe hata kutoka kwa mafunzo ya Samueli tunaona ya kwamba Mungu wema wake na ukuu wake unadhihirika kwa unyenyekevu wetu. Hili ndilo tunaloliona katika Injili ya leo, ambapo Maria baada ya kupashwa habari ya kwamba atakuwa mama wa Mungu, na Krismasi inaendelea, unajua inaisha siku ya ubatizo wa Bwana.
Huyu ambaye tumepewa kama Mwokozi, na ikiwa tulisherekea kweli kweli katika siku ya Krismasi, ni kwa sababu tunatambua ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, amekuwa Mungu pamoja nasi, Emmanuel, God with us. Na hapo tunatambua ya kwamba hata Maria katika kumtembelea dada yake Elizabeti anamwambia, mimi namtukuza Bwana kwa sababu ameangalia uchakazi wangu, unyenyekevu wangu, na yake mambo ni makuu, kwa sababu mimi ni mjakazi wa Bwana. Alimwambia hata malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe vile unavyotaka. Yeye Maria katika kuchaguliwa kuwa mama wa Mungu, katika kuwa mama mkubwa kuliko mama wote na wanadamu wote, ameweza kutambua ya kwamba sio yeye, ni Mungu. This act of humility, this attitude of recognizing that it is not me, the moment, and more so for us, the religious, the clergy, and the people of God. We must constantly remember that it's not because of ourselves that we are who we are, where we are, doing what we do. It's because of God. A religious who cannot recognize this is a religious who is actually not a religious. If we can't, then we are better off Think we are getting in through the window, then we better think twice.
Out.
It is the door. Christ is the door. And that's where we are all called to go to follow him through. So, but it may happen that we are trying to get in through the window. And he says, whoever gets In through any other way is a robber and a brigand. Kwa hivyo leo sisi wenyewe tunamshukuru Mungu kwa hawa watawa ambao leo wanaweka nadhiri zao za maisha katika shirika hili la Masista wa Maria hapa Kakamega. Kuweka nadhiri za maisha inamaanisha nini? Wakristo tumekuja hapa, tumekuja kushuhudia hawa masista wakijiweka mbele ya Mungu kuwa watumishi wake katika kazi ya utawa na kujitolea kwa hizo nadhiri zao maishani mwao.
Watapenda kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, aliye kiongozi wao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kujiweka katika utumishi wa Kristo maishani mwao, ambaye yeye ndiye watampenda zaidi. So, the profession of the Evangelical Council as a stable form of living ni maisha in which they faithfully follow Christ more closely under the action of the Holy Spirit.
You are going to build the church because religious life is not outside the church. That's why when you are called, you came and the bishop received you in the name of the church. So you are not going anywhere. You are within the church. And the church is part of you. So then you have also to contribute towards building the good of that church, because through the church, God calls people to salvation. These are all members of the church. This is where we belong. Your parents and the community of Christ faithful. And then, of course, with the purpose of working towards the salvation of peoples.
You know, a religious who is thinking of a promotion, thinking of a salary, these are secular terms. I mean, they should not be part of us. Now, what is about salary when you are talking about God's kingdom, honor of God, building the church, and salvation of the world? Is that a promotion? It's a service. It's a service. The religious life, maisha ya utawa, ndiyo ishara inayong'aa zaidi katika kanisa, inayotuelekeza katika ule uzima wa milele.
When through the religious life we do our work, because it foretells of the heavenly glory. Wakristo hamjambo? Na mimi nitembee vile vile. Kwa hivyo mtapata wasichana wengi wakiunganika na nyinyi. Kwa nini? Yaani mnaona ule wema, the beauty, the glory that is attractive. It's a sign foretelling the future glory, the heavenly glory. So if you just want to dream a little bit and imagine in heaven, that's how people look like. So you are giving us a foretaste of what life to expect in heaven. And these are not my words, by the way. This is the teaching of the church. If you want to find out, you go to Canon 573. The canon law, eh? But which is like pastoral, it teaches on what the life of the church is. That religious life is a splendid sign in the church which foretells the future glory, the heavenly glory.
Ubikira kama nadhiri ni ile ya kwamba mbali na kukubali na kutambua ya kwamba kipaji cha ndoa na ndoa ya Kikristo ni maisha ambayo kila mmoja ameitwa, na wengi wetu tumeitwa katika maisha ya ndoa ili tuweze kuishi kwa uaminifu sisi pamoja, ili tuweze kuweza kulinda watoto wale ambao Mungu anatupa, na hao watoto ndio wale ambao wanaitikia mwito kama huu. Kuna pia yale maisha ya kujinyima Kipaji kizuri cha ndoa kusudi tuweze kuwa karibu na Kristo katika huduma hiyo. Hiyo ni nadhiri ile ya kujitenga na yale maisha ambayo ni Mungu mwenyewe ameanzisha, maisha ya ndoa, kusudi tuweze kujiweka, kujitakaza na kuweza kumfuata Mungu. Chastity is a gift for all of us, even those who are married. And yet there are those who sacrifice themselves. They forgo this gift that God has given us so that they can be more dedicated to Christ and his people through this gift of chastity. They forgo marriage, not because marriage is bad. They forgo marriage, not because it's lower than religious life, but that they can be more available to Christ so that they can serve the people of God with freedom. And that is done by the grace of God. Sasa Wakristo, maisha ya utawa kama hawa masista na maisha ya ndoa ni maisha gani mazuri kuliko mengine? Singeolewa kwa sababu ameanza kupata shida shida hapa na pale za familia. Sasa nasema yani, mtu angenirudisha nyuma niwe msichana vile nilikuwa, ningekuwa sister. Hapana, wewe kaa hiyo maisha ambayo uko na hizo shida. Hapo ndipo Mungu anataka ufanye nini? Ukae na hizo shida. Mungu anajua una hizo shida na yeye anakusaidia katika familia yako ukivumilia na hizo shida. Na wewe usifike katika maisha ya utawa ukasema, yaani ningejua maisha ya utawa yalikuwa hivi ningeolewa. Hapana, kaa katika hiyo maisha ya utawa. Ikiwa una shida huko, hizo ndizo shida Mungu ambazo anajua unazo, na yeye atakusaidia ukivumilia katika hizo shida zako. Ya kuona haya maisha, kila maisha ni kuweza kuweka nadhiri zako na kuwa mwaminifu kwake na kuweza kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kutekeleza majukumu yako. Na ukipata kuna shida, changamoto hapa na pale, ujue ya kwamba Mungu hajakuacha, Mungu ako pamoja na wewe. Umaskini au ufukara, walitumia jina ufukara, na unajua kama maskini halitoshi, ufukara. Ufukara ni nini?
Na watu wengine wanasema umaskini ni ugonjwa ukiwa maskini, lakini kuna ule umaskini ambao tunaupata kutoka kwa mfano wa Yesu Kristo aliyejifanya umaskini kwa ajili ya watu wote, kusudi kila mmoja apate wema wa Mungu. That we forgo what we can call our own mine. So we move away from the habit of what is mine.
Wameanza kusema hiki ni changu, hivi ni vyangu. Kila mtu anataka kitu chake. Ndio sababu hata kuna ufisadi. Hataki kujali wengine, anataka kujijali yeye mwenyewe. Anaibia wengine, yeye anajaza na wengine wanaendelea kuteseka. Now, a religious must never be near anywhere near there.
The life of poverty. Basically, practically, in your life, you must be seen and be actually poor. What that means, I know you have been taught. Ufukara na umaskini wa mtawa ni ya kwamba yeye hana kitu ambacho anaita chake. Yeye
When you are going for vetting in Kenya now, you are asked, can you declare your wealth? Useme una benki ngapi, una pesa ngapi kwa banki, una mali gani hapa na pale. Now, what question will come to a religious when you are being vetted? Declare your wealth. Never be. Even when you are writing wills, some of us, and I think even canon law talks about the will. What is it that now we shall write about our will? Utiifu ni ishara ya kwamba tunamtii Mungu. Mtoto asipomtii mzazi wake au mwalimu, mtu asipotii mwingine ambaye yuko juu yake kwa sababu ya majukumu ambayo anayatekeleza, kazi haiwezi kufanyika. Obedience is also a call to all of us that somehow God has brought us here, has called us So we must obey God. The vow of obedience is for all of us. And yet these sisters are going to profess in a very special way the vow of obedience, that they are going to submit themselves totally to Christ. Totally. And they submit themselves totally in such a way that they are ready to serve God in whichever way they are called to do. Obedience. Obedience must be our way of life. But as I said again last year in July or August, I said it looks like obedience has now become a topic of discussion, whether or not, and which way. What can I obey and what I may not obey? I know in Kenya we are saying people should sit down and talk, and that's what we insist. The politicians, instead of confronting one another, they should actually dialogue. We are even talking about negotiations. But for the religious, there is no negotiation in obedience. If you want to negotiate, go and negotiate with Christ, whom you are presenting your vow today. And if you agree, nobody has a problem.
Maadili yake ni kuwatii wale ambao wamewekwa juu yetu ili waweze kutuelekeza katika maisha ya Mungu. Hatuwezi kuwa na manong'onezano juu ya utiifu, kwa sababu Mungu, Yesu alimtii Baba, akaja akawa mwanadamu, na katika utiifu akaweza kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Kwa mfano huo, yule Yesu Kristo ambaye leo hao wanaweka nadhiri kumfuata kwa ukaribu zaidi, kwa mfano huo waweze kuweka utiifu katika maisha yao na katika kazi zao. Na bila shaka Yesu Kristo hatawaacha, atakuwa pamoja na nyinyi, ataandamana na nyinyi, atatembea na nyinyi, atawasaidia katika kazi zenu, katika maisha yale ambayo mmechagua. So live the consecrated life with commitment and conviction. Commit yourselves and be convinced that that's where God wants you to be. That's the best of the life that you can be. There is no other. Be a sign of God's kingdom among his people. Always shine out. Show Christ to the people in the life that you live. Let the church shine forth in service to humanity. Through you, let the church be of service to humanity. It is through you, the religious, through you, the clergy, that the church lives authentically in service to humanity in the world. When you read Gaudium et Spes, that's what you realize. How does the church become relevant? How does the church read the signs of the times and interpret them in the light of the gospel? The gospel that must be lived in the lives of people, beginning with us, those who have been called in a special way to serve Him. Let the church shine forth then to the world through us in our work and in our life. And I can conclude by saying, community life,
You can teach, and they can teach. Probably some of the best teachers or the best schools that performed very well in Kenya, there may not have been sisters there. That means they are very good teachers. But where do you be the teacher? You teacher. Pray. That's where you are even better. So let us look at community life and prayer as the hinges of our religious life, and we shall always be happy. And we pray for you that the Lord who is calling you, and the Lord who you are responding to, and that the vows you are making, then the Lord will be with you, accompany you, and enrich your lives and enrich the life of the church. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Askofu